Yetu sisi ni kuitikia ule mwaliko wako uliotuambia tukifika hapa Dar es Salaam tusiache kuja kuangalia miradi huko. Na wewe mwenyewe unafahamu DMDP inaendelea na katika kilomita zilizopo na kwako zipo. Kwa hiyo tunapongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba amesikia kilio chako cha kuongeza kiwango cha barabara za lami kwenye eneo hili. Kwa kweli, na wananchi wa jimbo lako wanatakiwa wajivunie sana utetezi wako, kwa sababu ndio unasababisha Mheshimiwa Rais kuongeza urefu wa barabara kwenye hili eneo la kwako. Na jambo la pili, hizi changamoto ndogo ndogo mkurugenzi, na uhakika utazimaliza. Kuharibika taa na hizi nyingine, hizi ni ndogo ndogo sana na ziko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo hizo mnaweza mkazirekebisha mara moja ili mwanga uendelee kuwepo, tusirudi nyuma. Kama taa zilishawekwa, ikiharibika moja tuitengeneze ili zisiwe 10, ili gharama ziongezeke. Kwa hiyo ukarabati wa mara kwa mara na ukaguzi wa mara kwa mara, na hii inahitaji ushirikiano mkubwa kati ya wewe mkurugenzi na watu wa TARURA, kwa sababu tumeruhusu kama bunge sehemu ya bajeti ya halmashauri kutumika kwa ajili ya, na wewe mkurugenzi bajeti yako inazidi kiwango ambacho unatakiwa utenge. Kwa zile fedha unazotenga elekeza zaidi kwenye ukarabati, na mji kama Dar es Salaam hautakiwi kuwa giza. Kwa hiyo hayo ni marekebisho madogo madogo, lakini maelekezo maalum kwa DMDP ni kwamba ni kuongeza kasi ya kusaini mikataba ya zile barabara ambazo zinaendelea kujengwa, hasa zile ambazo tayari zina fedha, ili barabara hizo ziweze kujengwa na wananchi waendelee kunufaika. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Kuboresha miundombinu ya barabara kwenye eneo hili la Makumbusho ambalo ni moja ya eneo linalokuwa kiuchumi na kuchangia ongezeko la mapato, kutatua changamoto ya mafuriko kwa kujenga miundombinu ya mifereji ya maji, kuimarisha usalama kwa kuweka taa za barabarani na njia za waenda kwa miguu. Mradi huu ulifadhiliwa kwa Benki Kuu ya Dunia. Mkandarasi alikuwa China Railway Seven Group, mkandarasi mshauri ni Nimeta na iligharimu jumla ya bilioni 2.715. Mradi huu ulianza mwezi wa pili tarehe 7 2018 na kukamilika mwezi wa 8 tarehe 20 2020. Ujenzi huu ulihusisha jumla ya kilomita 2.2. Mafanikio. Kwa kiasi kikubwa ujenzi huu umesaidia kupunguza foleni ya magari ambayo yalikuwa yanaingia kituo cha mabasi Makumbusho na kutoka. Pia ujenzi huu umetatua changamoto ya mafuriko. Eneo hili hapo mbele yetu ilikuwa ni eneo ambalo kipindi cha mvua maji yalikuwa yanajaa na watu wanashindwa kutumia hii barabara kuwafikisha kwenye sehemu mbalimbali. Pia ujenzi huu ambao tumeweka taa na njia za waenda miguu imeimarisha usalama wa watumiaji wa barabara kwa wakati wote, usiku na mchana. Pia ujenzi huu umewezesha kuongeza thamani ya ardhi kwenye eneo hili la Makumbusho kwa kuwa eneo hili linakuwa kiuchumi na pia limesaidia sana katika kuongeza mapato kwenye manispaa yetu. Changamoto wakati wa ujenzi. Wakati wa ujenzi tulipitia changamoto ya uvamizi wa makazi ya watu, kulikuwa na encroachment ya makazi ya watu. Pia kulikuwa na miundombinu ya DAWASA na TANESCO ambayo pia ilichukua muda mrefu kuweza kuihamisha kuweka sehemu inayotakiwa. Changamoto baada ya ujenzi. Baada ya ujenzi huu kukamilika, kama unavyoona mifereji iliyojengwa ni mifereji ambayo mifuniko yake ni ya zege, hivyo mwananchi au mtu tu wa kawaida hawezi kunyanyua hiyo mifuniko na kuweza kufanya usafi. Hivyo kunahitajika vifaa maalum kama kreni za kuweza kunyanyua hiyo mifuniko na kuweza kufanya usafi. Kwenye kutatua changamoto hii, kupitia DMDP ya awamu ya pili tumependekeza kuweza kununuliwa kwa baadhi ya vifaa hivyo ambavyo vitatusaidia kurahisisha usafi. Na pia kupitia changamoto ya pili ilikuwa ni mifereji hii kujazwa kugeuka kuwa jalala. Lakini kupitia manispaa ya Kinondoni chini ya mkuu wa wilaya tunaendelea kuhamasisha wananchi kuto kutupa taka. Changamoto ya tatu ni kutokuwepo kwa bajeti ya kukarabati taa. Ukiangalia tangu barabara hizi zimejengwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya maeneo taa hizi zimezima kutokana na kukosa ukarabati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni moja ya miradi mingi sana ambayo serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetekeleza katika jiji la Dar es Salaam. Na kama ambavyo tunafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, jiji hili lina idadi kubwa ya wananchi, na idadi kubwa ya makazi, na idadi kubwa ya magari. Kwa moja ya changamoto ambayo tulikuwa tunaipata ilikuwa ni foleni kubwa sana, lakini pia changamoto ya barabara kuwa mbovu sana. Kwa baada ya mradi huu kuanza Tekelezwa kwa ufanisi mkubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kwa kweli matunda makubwa sana ya kupunguza foleni, kurahisisha usafiri, lakini pia kuongeza shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia za kiuchumi.
Sanifu tulikuwa tunatafakari ni nini kitaendelea baada ya kuweka na tumeziba sehemu zote. Mimi nilifikiri wakati wa kutekeleza miradi mingine tuweke maeneo kadhaa walau madogo yawe wazi ili watu waweze kufanya usafi wakati ukihitajika, kuliko sasa tunafikiria kununua mitambo mingine sasa kwa ajili ya kunyanyua sasa hizi zege. Tutakuwa tunanyanyua, tunakwenda tunafunika, tunanyanyua, tunafunika. Kumbe tungeacha uwazi kwenye maeneo ambayo hayana pilika za watu, ingetusaidia kuingia na kufanya usafi.
Toza fine kwa wale ambao wanakiuka hizi taratibu. Lakini pia sasa hivi tumeimarisha sana vikundi vyetu hivi kuhakikisha kwamba katika hii mitaa tuna vikundi ambavyo vinahusika kwa ajili ya uzoaji na usafishaji wa maeneo yetu ambayo yana takataka.
Changamoto baada ya ujenzi ni kutokuwepo kwa bajeti ya kufanya usafi kwenye mifereji. Utatuzi ni kwamba tayari tumeweka mapendekezo ya kununua vifaa hivyo kupitia mradi wa DMDP2 unaokuja. Mifereji kugeuzwa jalala, ambapo kupitia mkuu wa wilaya tunaendelea kuhamasisha wananchi kufanya usafi. Pia kutokuwepo kwa bajeti ya kukarabati taa, ambako kupitia bajeti ya mapato ya ndani kwa mkurugenzi mwaka bajeti ya 24/25 imetenga fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati wa taa hizo.
Kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kamati inaendelea kupongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, inapongeza pia TAMISEMI na waziri wake, lakini pia inampongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa kazi nzuri ambayo tumeiona kwenye eneo hili, na tuendelee tu kuwataka wanaohusika na kuzifanya barabara hizi ziendelee kuwa bora kutimiza wajibu wao. Hao ni TARURA wenyewe, lakini pia pamoja na halmashauri ya Kinondoni waendelee kuzitunza, kuzifanyia usafi na kuzihudumia ili wananchi waendelee kunufaika.
KM Online TV.